Basi asante wa baba kivita, asante Wakurungwa, asante wanazengo na wale wote ambao wameendelea kutufuatilia. Asante pia Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na mimi nitakuwa na swali moja tu kwa Isaya Benson Mwakilembe ambaye ni mwalimu wa neno la Mungu. Sasa anaweza akaamua akatujibu ama anaweza akaamua akaja kutujibu baadaye, kwa sababu nataka kujua tu kwamba Isaya Benson Mwakilembe, Mfalme Suleiman ambaye mimi namfahamu kama alikuwa ni mtu mweusi kutoka Afrika. Mama yake Bathsheba alikuwa ni mtu mweusi kutoka Afrika. Na yeye mwenyewe Suleiman, yeye mwenyewe kwenye wimbo ulio bora 156 pia amejizungumzia kwamba yeye ni mtu mweusi mwenye asili ya Afrika. Lakini vile vile Mwakilembe nataka kujua kwamba Suleiman alikuwa na wanawake 1000. Wanasema wanawake 300 wa mwanzo wake zake na masuria 700, jumla 1000 kama sikosei. Sasa hoja yangu ni kwamba katika wanawake wote hao 1000, sijajua ni masuria ni wangapi, sijui ni wanawake walikuwa ni wangapi, lakini nataka kujua Suleiman ametajwa kama ni mtu ambaye alikuwa na watoto 4 tu katika Biblia. Unakuwa na wanawake 1000 alafu una watoto 4. Sasa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, utatufafanulia hapa ilikuwaje akawa na watoto 4 tu na mtu mwenye wanawake 1000. Lakini asante wanazengo, lakini kikubwa zaidi bado tupo huko barani Ulaya, tupo huko nchini Ukraine. Watu wengi mmeisikia Bahamuti. Bahamuti mmeisikia kwa muda mrefu kidogo. Bahamuti katika moja ambayo ya eneo ambayo limeharibika zaidi, sababu pia utakumbuka pia Hasoni ama Hakivu. No, Hakivu ilikuwa iliharibiwa vibaya mno Hakivu. Na itakumbuka pia mji wa Mariupol ni mmoja ya miji ambayo ilikuwa imeharibiwa vibaya mno Mariupol. Na mji pia wa Melitopol uliharibiwa pia japo sio sana, lakini pia baadhi ya upande wa Donetsk ni mji ambao pia umeharibiwa mno tangu vita vianze. Lakini pia na mji pia wa Zaporizhzhia, upande mmoja wa Zaporizhzhia umeharibiwa sana. Na kuna kamji kadogo sana hapa Hasoni hapa upande wa Dnipro, kwa sababu Hasoni, sehemu kubwa ya Hasoni iko upande wa Urusi huku, na ukivuka mto ule mto Dnipro ng'ambo, sehemu ndogo sana kuna mji pia hapo, pia mji umeharibiwa sana. Na kuna mji pia wa Lysychansk uliharibiwa vibaya mno tangu vita vianze. Na tukashuhudia pia mauaji ya Bucha, mauaji moja ya mauaji ya kutisha ambayo yalifanywa na vikosi vya Urusi ni mauaji ya Bucha, japo pia propaganda zilikuwa nyingi, lakini Bucha ni sehemu pia ambayo paliharibiwa vibaya mno. Sasa sehemu nyingine ambayo imeharibiwa vibaya mno, makazi yamepigwa, yamechabangwa, yakachakazwa, hali ni mbaya, basi ni hapo Bakhmut. Bakhmut imekuwa ni ngome ngumu sana, imekuwa ni nyama ngumu ambayo haimfai kibogoyo. Bakhmut imekuwa ni mji ambayo umekuwa na pilika pilika za kivita nyingi tangu mwanzo, nipige nikupige. Lakini Bakhmut pia ni mji ambao ndo una, yani Bakhmut ndo sehemu ambayo mji ambayo una miundombinu ambayo itakufanya wewe uje huku Donetsk, itakufanya wewe uende huko uende maeneo tofauti huko Ukraine, itakufanya wewe uje kusini mashariki mwa Ukraine. Bakhmut ndo ni center ya mawasiliano. Kama vile unavyoona Dodoma kwa Tanzania. Dodoma kuna njia nyingi sana Dodoma. Unakwenda kwenda Iringa unaenda, unataka kwenda Mwanza unaenda, unataka kuja kanda kaskazini huko Arusha unaenda, ukitaka kwenda Mbeya unaenda, unataka kwenda si Chunya huko unaenda. Kwa hiyo Dodoma pia ni center kwamba ndo katikati ya mji. Popote unapotaka kwenda ukiwa Dodoma utaenda. Sasa pia mji wa Bakhmut huko nchini Ukraine ndio mji ambao pia ni center, ambao kuna miundombinu mingi sana. Barabara zipo za kutosha, reli zipo za kutosha, viwanda vipo vya kutosha Bakhmut hapo. Lakini Bakhmut ni kama jiji hivi.
Yaani mjini, sehemu kubwa Bakhmut asilimia karibia 99 ni mjini. Na hakuna vita vigumu kama vita vya mjini. Na pia vile vile baada ya Urusi kuchukua Crimea mwaka 2014, kibabe ama kindava ama kinguvu zaidi ni kwamba Ukraine, serikali ya Ukraine ilipeleka ikafungua kambi mbalimbali katika maeneo ya Bakhmut. Na baada pia ya waasi kutangaza kujitenga, waasi ambao wanaungwa mkono na Urusi kutangaza kujitenga mwaka 2016-17, pia Ukraine alisogeza majeshi yake mengi sana katika karibu na majimbo ya Donetsk na Luhansk kwa kipindi hicho. Kwa hiyo mji wa Bakhmut ulikuwa na wanajeshi wengi zaidi hata kabla Urusi hajavamia Ukraine. Walikuwepo. Ngome kubwa ya wanajeshi wa Ukraine walikuwa kwa Bakhmut. Na Bakhmut vile vile ni mjini. Bakhmut ni mjini. Kwa hiyo ngome ngumu. Ngome ngumu. Ndio maana mapambano ya Bakhmut sio Ukraine, sio Urusi, kuichukua Bakhmut imekuwa ni ngumu. Imekuwa ni mtihani, sababu katika vita vigumu ni vita vya mjini. Haujui adui yuko wapi, hujui kajificha wapi. Wengine wako kwenye mpaka kwenye magorofa huko. Ndio maana ilibidi sasa cha kwanza kabisa kufanya baada ya kuona Bakhmut ni ngumu na ni vita vya mjini, na vita vya mjini ni vigumu, hauwezi mjua adui ni yupi, rafiki ni yupi. Ndipo pale tulipoona Urusi alianza kushambulia majengo. Majengo yote ya Bakhmut, piga kwa mashambulizi ya anga kama mengi sana. Sehemu nyingi za mjini Urusi alishambulia sana kupitia mashambulizi ya anga, kuangusha yale majengo, kupromosha yale majengo, sababu pasipo kufanya hivyo huwezi shinda. Yaani uingie katika mji wa watu ambao ni mjini, unashindaje? Na ndio maana hata Bonaparte mwenyewe kampeni yake ya kwenda Moscow mwaka 1812 ilikuwa ni ngumu, sababu Moscow sehemu kubwa ilikuwa ni mjini. Na unapoingia katika mji wa watu ni ngumu sana. Yaani hamna vita vigumu vita vya mjini. Sasa ndio maana Bakhmut imekuwa ni ngumu kwa kipindi kirefu sana. Mpaka pale Urusi ilipoamua sasa kushambulia Bakhmut kwa mashambulizi ya anga ili kuwasaidia wanajeshi wake ambao kwa ardhini waweze kupenya kiurahisi zaidi. Sasa hiyo ni Bakhmut, lakini Bakhmut ina kamji fulani hivi kanaitwa Soledar. Soledar ni moja ya mji pia ambao ni Bakhmut, umezunguka Bakhmut pembeni kidogo, ni kama kilomita, wanasema kama kilomita 23 hivi 18 kutoka Bakhmut, mji mkuu kabisa pale pale katikati ya Bakhmut. Kuna kamji, kuna vimji viko vya pembeni, vimji vidogo vidogo. Ni kama unavyoelekea labda useme unaelekea wapi? Unaelekea labda Tanga. Unaanza kukutana na mambo labda Korogwe, sijui Handeni huko, sijui Segera. Kuna vile vimji vidogo vidogo ambavyo viko pembeni. Sasa Soledar ni moja ya mji ambao uko pembeni kabisa mwa Bakhmut. Ni mji ambao sasa hivi tunavyoongea umeangukia katika mikono ya watu ambao ni Wagner. Wagner ni wanajiita the musicians, wanamuziki hawa ni kundi la mpishi wa zamani wa Vladimir Putin na mfanyabiashara mkubwa sana nchini Urusi. Anaitwa Prigozhin. Prigozhin yuko bado na yenyewe, na Prigozhin yuko ndani ya mapambano, yuko ndani ya Bakhmut na yuko fronti. Bilionea, lakini pia na ni mpishi wa zamani wa Putin, lakini pia ni mfanyabiashara, ni mmiliki wa kundi hilo. Sasa kwa nini sasa hivi hawa Wagner umepata mafanikio makubwa sana? Wagner mwanzoni kabisa walipeleka kikosi cha watu 1000. Kikosi kidogo sana. Kikosi kidogo sana. Lakini walivyoona hali imekuwa ngumu, kumbe Bakhmut ilikuwa imejiandaa kijeshi, iko vizuri, ikabidi Wagner waongeze kikosi kutoka 1000 kwenda 20,000. Maanake wakaongeza nguvu zaidi na pamoja na kununua silaha nyingi zaidi kutoka Urusi na kutoka Korea Kaskazini. Na pia vile vile baada ya hapo tena wakaona bado hali ni ngumu, ikabidi Wagner waongeze vikosi kutoka wanajeshi 20,000 mpaka kwenda 40,000. Ndio maana sasa hivi sasa wameweza kupata mafanikio na kuchukua baadhi ya vijiji na maeneo tofauti tofauti, kwa sababu Wagner umepata nguvu kubwa sana kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 8 mpaka sasa hivi tunavyoongea 2023. Mwezi wa 8 2022 mpaka sasa hivi mwezi wa kwanza tarehe 15 mwezi 2023, Wagner umeongeza Nguvu kubwa sana na wana spidi kubwa, wana kasi ya ajabu, wanashambulia, wana mbinu nyingi za kivita, na ndio maana unaona sasa hivi Bakhmut ile inashambuliwa kutoka sehemu tatu, pande tatu muhimu. Bakhmut inashambuliwa na Urusi. Maana ni kwamba wasipokuwa makini huenda wakazungukwa muda si mrefu. Kwa mwezi mmoja baadaye au miezi miwili baadaye, kufika mwezi wa tatu hapo utasikia Bakhmut yote imeanguka chini ya mikono ya Urusi. Wasipokuwa makini, Bakhmut ni sehemu ya Donbas na ukombozi na sasa hivi Donbas yote, Donbas haijakamilika mpaka Urusi achukue Bakhmut. Kwa Bakhmut inabidi ikombolewe kwa njia yote, inabidi Bakhmut ikombolewe yote iwe chini ya, maana iko upande wa Donbas mpaka sasa hivi. Kwa hiyo huo ni uchambuzi mdogo tu ambao mafanikio makubwa ambayo amepata Wagner ni baada ya kuongeza wanajeshi, baada ya kuongeza silaha, baada ya kubadili mbinu za kivita. Sababu ukiona mtu ameshinda vita manake huyo mtu, au ukiona mtu amezidiwa kivita manake kwamba adui yake amebadili mbinu za kivita ama amepata nguvu. Ndio kipindi hicho unaona kabisa Ukraine baadhi ya majimbo Urusi anajiondoa, anafanya withdrawing and regrouping. Kwa upande wa Dnipro ilikuwa ni withdrawing and regrouping. Hawakuondoka moja kwa moja. Ilibidi Urusi watoke upande ng'ambo ya mto Dnipro waje upande wa pili huku ili wajipange vizuri zaidi. Na sasa hivi maana ni kwamba vikosi vya Ukraine vimezidiwa nguvu na Wagner, sababu Wagner wamewazidi mbinu wanajeshi wa Ukraine. Kwa ndivyo jinsi ilivyo. Mimi niwashukuru sana Baba wa Kivita na historia ya dunia.